Sikiliza basi, nisikilize.
Tena usijaribu kunirudia tena kuniita mimi mke. Nitakuharibu. Nitakuchafua wewe manywele.
Twende. Twende.
Twende.
Subiri basi, tutaumizana eh?
We, mwanangu ameumia pakubwa. Acha kunivuruga Madude. Naomba umuite mtu wako. Mwite.
Sawa. Sawa, hamna shida. Ila haya mambo yanazungumzika. Tunaweza tukakaa chini yanazungumzika jamani, mke wangu.
Madude. Madude.
Eh?
Nimeshakukataza neno la mke. Naomba umuite kwa mdomo. Kama mliweza kuzungumza jinsi ya kufanya mpango wa kumpaka mtoto wangu, basi naomba umuite kwa mdomo wako mwenyewe. Njoo, njoo. Naomba uje kabla sijaja kukuchafua. Njoo. Kabla mtu wako aje.
Madam, njoo sasa eh? Njoo mara moja kwanza tuje kuweka sawa. Shida nini? Eh?
Kuna nini jamani?
Nakumbuka.
Sasa ya nini niendelee kuumia? Nitamtafuta mkubwa mwenzangu tunaofanana umri, nitakaa naye. Mimi si mzee, nimezeeka.
Unajua alipotoka huku kwako Naisi na mabegi yake katoka, katukuta mimi nipo na yule kijana. Tupo zetu barabarani kwa sababu licha ya yote ambayo yanaendelea, yule mimi ni rafiki yangu, huyo mvulana ni rafiki yangu sana tu. Kwa hiyo yeye ghafla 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 akaja akatuona. Na rafiki yangu tupo barabarani. Akakasirika akaondoka, namkimbilia. Inoge hivi na hivi na hivi na hivi, kanitia kibao.
Kwa hiyo yule kijana wewe ni rafiki yako. Kwa hata ile siku umekuja hapa na ongea kuhusu Enoge na Juma, kumbe ulikuwa unanichora tu.
Issue sio kukuchora. Issue ni kwamba alikuwa rafiki yangu, Inoge naye pia alikuwa rafiki yangu, na mimi pia nilikuwa rafiki yao, kundi hilo moja. Kwa hiyo kipindi ambacho wao wanaanzisha mahusiano yao, mimi kwa nini niingilie? Kwa nini nije kwa wewe nianze kumpondea rafiki yangu? Ili iweje? Mimi nisaidie nini? Na wote wawili ni marafiki zangu. Kwa hiyo na haya mahusiano yao yalikuwa huko enzi za chuo. Sio kwamba eti amekuja tu baada ya ndoa yenu ndio ameanza, hapana. Haya, niambie kipindi cha chuo mimi ningeweza kuzuia? Ningejuaje kama wewe utakuja kumuoa sasa hivi? Nisingejua. Kwa sisi tulikuwa tunaishi kulingana na wakati ule ambao tulikuwa.
Na ndio maana na mimi sasa baada ya kujishauri, kwa sababu unaambiwa ukipatwa na jambo binadamu unakaa saa moja, nusu saa, aidha siku nzima. Mimi nimejishauri, nimeona bora aende kwa yule aliyeanza naye. Ndio maamuzi niliyochukua. Akapate raha zaidi. Naona sina cha msingi ninachokipata hapa ndani. Siheshimiki kama mume. Anataka atoke out. Aje kutoka out na mimi hata siku moja, hata ile siku nilikwambia. Lakini chochote anachokitaka namfanyia. Anafanya na nani? Manake sina huyo. Basi bora wakaendelea wawe huru wakati walianza. Na kama angeniambia mimi nina mtu niko naye, basi mimi nisingemuoa. So mimi nilimpenda kutoka moyoni, kumbe alikuja kwa sababu zake zingine. Sasa ndo nimepata picha. Kumbe maamuzi yangu yako sahihi eh?
Umefanya nini binti yangu? Umemfanya nini binti yangu?
Mimi
Nani mwingine kama sio wewe? Hapa utoki. Kwa usalama wako tulia hivyo hivyo. Mwingine nitakuumiza.
maliza basi niachie.
Umefanya nini binti yangu? Kakufanya Kitu gani mpaka umeamua kumfanyia kitendo kibaya? Baba yake mlezi aende akamle uroda.
Mimi
Nani mwingine?
Mimi dadangu, yaani mama Eliza, mimi hata simjui. Wewe Madude, na wewe kaka, mimi tunajua mimi nani?
Sasa Nyota, Nyota. Huu sio wakati wa kuletea matatizo.
Wewe
Simwambie ukweli bwana.
Subiri. Haya mambo tunaweza tukakaa tukaongea. Ile nyumba tuliyokupa kule na mume wangu nitakuongezea nyingine.
Haijalishi. Unaweza kumrudisha usichana wa binti yangu? Unaweza kumrudisha usichana wake? Sasa unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Ya, kwa mmeamua kuja kuniulia nyumbani kwangu.
Nitakuua. Wewe. Sasa nasemaje? Kitachofuata sio ya madamu wako, sio wewe. Mtabakana hapa hapa mbele ya macho yangu.
Ha. Maliza. Mambo gani hayo?
Msikiliza kwanza, hivi vitu vinawezekana. Tunaweza tukakaa na tukamaliza. Shida iko wapi mke wangu?
Kae nani?
Wewe Mama Eliza, wewe li mwanaume lote mimi nibakane nalo la kazi gani?
Fikiria upande mwingine. Tuweke ubinadamu mbele. Anaenda wapi shemeji yangu?
Anaenda kwa Juma mpiga gita.
Mimi hapa hivi sasa hivi nimetoka kwa huyo Juma. Juma naye kasema hataki hata kumsikia. Haya, kama Juma naye pia kashamkataa. Mimi Inoge mwenyewe kasema hawezi kuja kwangu kwa sababu ya hayo mambo. Anasema nakutaka wewe namtaka na huyo Juma. Sasa mimi jamani, hivi kweli nije huku nitembee na wewe, niende nikatembee na Juma? Hivi kweli jamani inaingia akilini?
Kwa kaona njia nzuri ya kuzungumza na wewe ni baada ya kutoka yeye, yani wewe uje kwangu sasa. Yaani nataka kulipizia tena kwangu. Muendelee tena kunichanganya.
Lakini sikiliza kwanza shemeji. Unajua yule ni mtoto wa kike na hajui anapoelekea. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote kile. Anaweza hata akajiumiza, akajiua labda tuseme, kesi itaenda kwa nani? Wazazi wake walimuozesha kwa nani? Kwangu au kwa Juma? Walimuozesha kwako wewe. Kwa hiyo hapo shemeji, fikiria tena mara ya pili. Kisha moyo wako nyuma shemeji. Kwa sababu wazazi wake hawatakuja kunidai mimi, watakufuata wewe moja kwa moja na kesi itakuangukia wewe shemeji yangu.
Sawa.
Hebu tuondoe tu lawama zisizo na ulazima.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini na imani kabisa yule hawezi kujifanya kitu kibaya kwa sababu anampenda sana Juma. Hivyo basi, yule kama alikuwa anakuja kwako,
Sasa unaona kuna ugeni?
nipo na shemeji yangu bwana.
Habari ya.
Salama.
Huyu ni rafiki yake Enoge.
Oh.
Nikuja kunipa taarifa zake ndo anaonichelewesha. Hapa nilikuwa najiandaa tu nije kwako.
Yaani mimi mwenyewe niko na hata mguu wangu lazima nikuwahi wewe hapa.
Wewe unanitafutia mimi matatizo.
Huwezi kwenda popote. Hili ni jeshi la mtu mmoja. Nitafanya mwenyewe. Hatoki mtu na ondoki mtu.
Mama Eliza nisikilize. Mimi mwenyewe hizi taarifa nilipewa na mume wangu. Muda si mrefu hapa imeniuma sana. Nikawa natamani apatikane mtu ambaye amehusika na jambo hili tumshughulikie. Kumbe ni huyu bwana, bora tumpige, tumchangie huyu. Kauli ya nani kwenu?
Ngoja, naomba nisikilize. Ongea na sheria mbona zipo? Mimi niko tayari kutii sheria. Ongea, usichukue sheria mkononi. Niko tayari. Nisikilize.
Ah! Sasa nasemaje? Nitakuja. Nitakufuata ni ulipo mimi nipo. Nitarudi. Nitakurudia.
Hey. Mmeenda eh? Mngebaki muone niwaonyeshe.
Chusha. Ha! Unafikiri mimi naogopa mtu mimi? Njooni niwaone wewe.
Karibu bwana. Karibu sana.
Sasa shemu, mimi naomba niondoke.
Aha.
Yangu alikuwa hayo tu. Naomba niwaache.
Sawa.
Aya.
Ukae vizuri na rafiki yako bwana.
Kaka, kwa heri.
Shemeji chombo sema mibugabuga iona uivae. Ndio ndio. Mimi bwana sasa bwana, bora ulivyokuja. Nitaka nije kwako nikwambie ile habari niliyokupa hospitali pale tulikuwa tumekaa tumeongea. Mimi niko mwenyewe sasa hivi.
Nafikiri sasa ni wakati mzuri wa kuzungumza yale yote ambayo yalikuwa ndani ya mioyo. Kwanza pole sana.
Asante.
Nafikiri umeamua kuchagua maamuzi ya kwako, uliona kwamba ni sahihi. Kwa hiyo shemeji kwa sasa hivi anatangatanga huko nje, si ndio? Maana nimekuta mada katikati mwishoni, lakini nimeelewa.
Alikuja shemeji yangu hapa akawa ananiambia sijui alikutana naye njiani, akamkuta yuko na yule kijana wamesimama, tena alivyomfuata kumkimbilia mara akampiga kofi. Yaani ina maana sikumuelewa kihivyo kwamba kuna kitu gani. Ila sasa inavyoonekana kwamba tayari Enoge huyu mtalaka mwenzangu huyo anamwambia huyu ndo kaja kuleta matatizo hapa. Yaani kaja kumchongea mimi nimwache.
Hivi hawa wanawake wana matatizo gani? Unajua mimi kila nikijaribu kutafakari, nikivuta picha ya shemeji yangu Enoge, nikija nikivuta picha ya mke wangu Nyota,
Ehe.
yaani nashindwa kuelewa hawa wanawake wana matatizo gani?
Hapo hapo kwanza. Haya, habari yako ikoje? Maana uliniambia utaniambia.
See. My brother,
Sasa ngoja basi mtu sasa nini?
We. Madude, usinipangie. Japokuwa mimi ni mwanamke, lakini Madude hauniwezi hata kwa kufumba macho. Mimi ni mwanamke na nusu. Yaani kwa Wakongomani wanasema mimi ni mwanamke na ngai. Siana na mimi. Nitakupasua pasua. Nitakufinyanga. Wewe bado sijamalizana na wewe. Huku ninakoenda nitajua nitakachokufanya.
Sasa lakini najua mimi nimekosea, lakini tambua unanizalilisha. Hebu ona. Unanipiga hadharani kama mtoto mdogo kweli?
Wewe unadhani mimi namuogopa mtu? Sina ninayemuogopa. Nataka kufanya langu. Nitakufanya chochote mpaka dunia yote inishangae.
Okay, sasa naomba nisikilize. Naomba unisikilize. Mimi mwenyewe nimetumwa tu hii kazi.
yaani nashindwa kuelewa hawa wanawake wana matatizo gani? Maana nikivuta picha ya huyu shemeji yangu Enoge, lakini nikija kuvuta picha ya mke wangu Nyota, nashindwa kuelewa wana matatizo gani. My brother,
Yaani wanafanana kasoro sura labda na mwili
mwenzako hapa nimechoka akili mpaka mwili.
na jinsia na akili zao ziko sawa, kwa sababu kilichokukuta wewe ndicho kilichonikuta mimi. Sasa
Hivi unaamini brother, Nyota ndiye ambaye amesababisha kumtuma yule mwanaume aende akambake Eliza?
shemeji Nyota ndo kamtuma yule kijana akambake Eliza,
Mimi nilihisi kama tu labda ni joking. Hivyo tumepigana, nimempiga mama amegombelezea. Nilikuwa na mimi nishamfukuza akaondoka nyumbani kwangu. Nilishamwambia atoe kila kilichokuwa cha kwake, aniache na maisha yangu.
na huyo kijana mwenyewe mmeshamjua ni nani?
Nilipokea simu, tulikuwa tunaongea mimi na yeye, wakati tumeachana pale kwa dada yangu Ogena, nikasema wewe nenda nyumbani, Mimi pia niache niende nyumbani na kila kitu mambo yangu sawa.
Ndio.
Nafika nyumbani namkuta mke wangu alikuwa anajiandaa sijui atoke. Namkuta ana simu. Ile simu sijawahi kumnunulia. Sijui wapi katoa pesa ya kwenda kununua ile simu. Na ndo inakuja kuita, ninapokea, ninamsikia huyu mwanaume anazungumza ya kwamba nataka unilipe pesa.
Tunafanyaje?
Mama yeye amelifumbia macho, amelitetea tu.
Sasa tukisema tu akamatwe huyo aliyefanya hichi, manake na mkeo yuko miongoni.
Hebu angalia kipengele ambacho ninachopitia baba.
Nimejikuta nafanya kazi alafu sijui nafanya kazi ya design gani. Nikiwa namaanisha sijajua kwamba nambaka mtu ambaye namfahamu.
Kwa hiyo kumbe umejifunza ubakaji eh? Hata kama ingekuwa umfahamu au unamfahamu. Ah, leo ndo nimejua tabia yako nyingine. Kumbe ni mbakaji eh?
No, sina maana hiyo. Yaani sijamaanisha hivyo. Ila nilikuwa naona wewe na mimi tukae chini kisha tuangalie tunafanya kitu gani ambacho kiko sahihi. Hata hizi tabia kwa watu wengine zisijitokeze tena. Mimi niko tayari kushirikiana na wewe.
Ukae chini na mimi. Kwa hiyo upuuzi wako Madude, umeshindwa kufundisha wazazi wako nyumbani. Mimi nitakuweza? Wewe acha kujidanganya. Kwanza unanipotezea muda hapa, tuondoke. Sasa sikia. Nakupa kazi moja kwa huyo huyo aliyekupa kazi wewe.
Okay.
Nataka umfuate Nyota, ukamnyonzoe kote kote mpaka uhakikishe na yeye ametosheka.
Sasa unadhani hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya kutatua tatizo ambalo tumelifanya au kutoa funzo kwa watu wengine ambao wamefanya?
Kumbe ulifanya kwa sababu ya funzo eh?
Okay, niko tayari kufanya. Niko tayari kufanya. Niko tayari kufanya.
Yaani kisu kinaenda kugonga kwenye mfupa. Kwa nini nitawezaje? Mimi siwezi my brother. Yaani hapa naishi na ganzi kwenye mwili wangu. Nipo njia hapana, sijui nipite njia gani.
Punguza jazba. Hakuna lenye mwanzo ambalo halina mwisho. Cha kufanya ni kitu hichi kimoja. Tujue Mama Eliza tunamweka kwenye fungu lipi ili kumuokoa Nyota. Ikiwezekana huyo jamaa ame tu kabisa, kwa sababu tukimkamata huyo, maana yake na mkeo yuko miongoni.
Yaani nafikiri brother, mimi nitamwambiaje Ogena? Yaani kama akijua kwamba mke wangu mimi Nyota ndio kafanya hili swala, mimi na wewe dhamana yetu ikoje? Na tulimpromise ya kwamba Eliza atakuwa katika mazingira salama.
Maanake moja kwa moja familia hii iliyomuomba Eliza ndio imemfanyia mabaya Eliza.
Hapa ninakuja kupata picha kamili. Unajua hata kifo cha mke wangu kina matata. Yaani huyu Nyota. Na ndio maana siku moja nikakwambia nafanya research ya kujua pengine yeye anahusika kwenye swala la kumuua mke wangu, lakini bado sijapata uthibitisho kamili. I swear. Nikija kujua kuwa yeye ndo kahusika kwenye mauaji ya mke wangu, sijui nitamfanya nini Nyota.
Inaonekana genge lake ni kubwa, ana makundi mengi, kuna watu wapo nyuma yake. Hebu tujaribu kuchunguza kiundani zaidi, huku tunalifanyia kazi hili la Eliza, huku tunajua jinsi tutaongea vipi na Ogena.
Mimi siondoke nyumbani my brother. Mimi nitabaki hapa na nitalala hapa hapa. Siwezi kwenda nyumbani.
Usijali mdogo wangu, hapa ni kwako. Pumzika tu, punguza jazba.
Sasa ina maana Nyota ndio mzunguko wote umeufanya yeye? Mbona atakuwa genge lake ni kubwa sana. Anashirikiana na makundi ya kihuni.
Nipo tayari kufanya vile unavyotaka wewe, ila mimi mwenyewe nimefanya kazi lakini sijapewa pesa yangu, na hata yule mwenyewe namna ya kumwingia nashindwa, sijui namuingiaje, au hiyo kazi unaonipatia naianzaje kuifanya?
Kumbe hujui ulichokifanya. Madude, kumbe hujui ulichokifanya. Bado unafikiria malipo?
No, sina maana hiyo,
Ila
kwa sababu hata mimi sikupenda. Ndio maana mimi niko tayari kuungana na wewe kufanya hiko kitu ambacho unahitaji wewe tufanye, kwa sababu kanikosea hata mimi.
Mimi nitawasaidia.
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza Sabungu Movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Inapendwa kubwa na watoto, na stori zetu ziko moto, na tumejipanga sio kitoto, kasti zetu zipo moto fire.